Wasalimu wote katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ni Reverend Sammy Njau. Nashukuru Bwana ni kwa sababu amenipa nafasi hii tena ili nikaweze kufika katika nyumba zenyu, nyinyi mlio manyumbani, mnaoenda mko kwa magari mkisafiri, wale mlio katika mahoteli. Tumekutana na nyinyi tena wakati mwingine ili tuweze kuendelea na hii neno ambalo Bwana ameweka ndani yangu. Nashukuru Bwana ni kwa sababu it is not by might nor by power, lakini ni kwa Roho wa Bwana. Na ndiposa siku ya leo nashukuru Bwana ni kupata nafasi nyingine hii. Ninajua kwamba wewe unayenisikiliza utaweza kusikia huu ujumbe na utakusaidia sana. Siku ya leo nataka kufundisha habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu watu wengi tumekosa kujua kwamba wakati mtu anaongozwa na Roho, Roho hawezi akakutupa. Roho huongoza mtu kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu Roho ndiye anayesikia kwa Mungu na anayejua Mungu anataka kufanya nini katika maisha yako. Roho ndiye anayejua Mungu anataka kukupeleka mpaka wapi. Roho ndiye anajua Mungu anataka ukae mahali gani. Na wakati Roho wa Bwana ukikubali akuongoze, na kwambia Roho wa Bwana atakuongoza na hata kutupa. Watu wengi tumekuwa tumepotea ni kwa sababu tumejiongoza sisi wenyewe. Na wacha niwaambie ya kwamba wakati Roho wa Bwana anakuongoza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba utasikia sauti nyuma yako ikikwambia pita, hii ndiyo njia. Roho wa Bwana hawezi kubali ukapotee. Lakini watu wengi wamepotea ni kwa sababu ya kujiongoza hawa wenyewe. Na ndiposa siku ya leo nataka tuangalie kwa kifupi wale waliojiongoza ile shida walipitia, na wale walioongozwa na Roho ile shida, ile baraka walipitia na ile ushindi walipata. Na kwa hivyo kwa sababu wakati umeendelea, nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Nataka Wakorintho wa pili 3 pale mstari wa 7, wa 17, I mean mstari wa 17. Wakorintho 3 mstari wa 17 inasema namna gani? Inasema namna hii katika Biblia ya Kiingereza. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. The Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Na ingine inasema there is liberty. Ni kusema ya kwamba Roho wa Mungu ni roho. Mungu wetu ni roho, na mahali Roho wa Mungu alipo pana ushindi, pana ushindi, ama tuseme pana freedom. Pana freedom. Why? Ni kwa sababu Roho anapokuja katika maisha ya mtu analeta uhuru. Uhuru unapatikana wakati mtu anaongozwa na Roho. Mtu akiongozwa na Roho lazima awe na uhuru. Mtu akiongozwa na Roho hajiongozi mwenyewe. Wapendwa, Roho amekuwa na kazi mingi. Roho anafanya kazi mingi. Ujue ya kwamba Roho yeye hufanya kazi kulingana na vile Mungu anataka afanye. Biblia inasema kwamba wakati dunia ilipokuwa haijaumbwa, dunia ilikuwa ukiwa, lakini kulikuwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa akilea juu ya maji. Na the Bible says ati Mungu akatoa sauti akasema, let there be, wacha na kuwe. Naye Roho Mtakatifu akaumba. Roho Mtakatifu kazi yake ni ya kuumba. Yeye ndiye aliyeumba dunia baada ya Mungu kuongea. Mungu kazi yake ilikuwa ni kuongea na Roho Mtakatifu anaumba. Mtu kazi yake ni kuongea na Roho Mtakatifu anafanya. Kazi ya Roho Mtakatifu anafuata, anafanya ile yote ambayo tunaongea. Na ndiposa ninasema ya kwamba ni vizuri kuongozwa na Roho. Wapendwa, kuna watu wengi wamepotea njia kwa sababu unakuta mtu mahali anakaa sio Roho alimpeleka, ni yeye mwenyewe alijipeleka. Na ndiposa mimi huwa ninaambia watu, hata kama ni kuhama unahama, unataka kwenda nyumba mahali fulani, tafadhali omba Mungu akuelekeze kama mahali unataka kwenda ni Mungu. Wacha tu kwenda kwa sababu umesikia nyumba inakodishwa bei rahisi. Lo, tafuta kama ni mapenzi ya Mungu kukaa kwenye hiyo nyumba. Tafuta kama ni mapenzi ya Mungu kununua hiyo gari unataka kununua. Tafuta kama ni mapenzi ya Mungu kwenda mahali hapo unataka kwenda kazi. Ni kwa sababu gani? Watu wengi tumeajiriwa kazi, lakini sio Mungu alitaka tuende mahali pale, ni sisi tulijiongoza. Na ndiposa unaona mwisho wake kazi hiyo inaishi kwa aibu.
Watu wengi mko kwa ndoa, mliingia kwa hiyo ndoa sio kwa sababu mliongozwa na Roho. Hapana, ni kwa sababu ulivutiwa na urembo wa ule msichana, ulivutiwa na urembo na pesa ya ule kijana, ukaona mtakaa pamoja. Ujue ya kwamba kuna kitu zaidi ya pesa, kuna kitu zaidi ya urembo. Na diposa wakati wowote, ninataka kuambia wasikilizaji wapendwa, wakati wowote unapofanya jambo, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wacheni niwaambie kwamba Yesu akasema ya kwamba where the spirit of the Lord is, there is liberty. Na ndiposa unaona ya kwamba kwa nini watu wanateseka na kuumia? Ni kwa sababu ni mwili unafanya kazi. Mahali popote mwili ukiingia, shida inaingia, inaingia, kifungo kinaingia. Kwa sababu mahali pana kifungo ni mahali ambapo roho hayuko. Roho hukuja kufungua. Ukiona mambo yako yote imesimama, jua kuna mahali roho ameondoka. Ukiona kazi zako zinakwama, jua kuna mahali roho hafanyi kazi, roho hajaalikwa. Ni lazima tumwalike roho kwa mashida zetu ili akuje atukomboe. Watu wanazunguka makanisa, mtu anatoka kanisa hili anaenda hile, anatoka hili anaenda hile. Wapendwa, sio kukimbia kwa makanisa kutatuma ukombolewe. Ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unapoongozwa na Roho, uwe ndani ya Roho. Wacha niwaambie, hakuna kitu kizuri kama kuwa ndani ya Roho. Mtu yeyote ambaye anakuwa ndani ya Roho, mambo mengi yake hawezi kuharibika. Mtu yeyote ambaye anakuwa na Roho ndani ya Roho hawezi toka tu namna hiyo aende asaini kitu ambaye hastahili kusaini. Nimeona watu wengi wamenunua maploti wananyang'anywa, hata wahubiri wengi. Nimeona hata wahubiri. Kuna mhubiri mmoja rafiki yangu alinunua plot na wakafanya mchango sana wa kanisa. Lakini ile plot aliyonunua, alienda Dandora na akaenda akaambiwa plot iko sawa, na alikuwa anauziwa milioni 3. Kwanza akalipa 800,000, walikuwa wamefanya mchango. Alafu ikasemekana hizo zingine atapeleka baadaye. Lakini alipokuwa akipeleka hizo zingine, alipofika akaambiwa ni plot gani, anasema kumbe ile plot alikuwa akiuziwa, hakuna plot hapo, aliuziwa baridi. Lakini hapo plot alikuwa anaoneshwa ndio hii, na kwenda Dandora anaoneshwa kila kitu yote iko sawa. Baadaye alikuliwa shilingi 800,000 na ni mhubiri. Why? Mhubiri huyu hakuongozwa na Roho. Mhubiri huyu alienda kwa sababu ako na pesa na alikuwa anatamani kiwanja hiyo kubwa. Wacha niwaambie, msifikirie ukiona viwanja kubwa wahubiri ni nyinyi ninaambia. Ukiona viwanja kubwa Nairobi, usifikirie ni watu wamekosa pesa ya kununua. Lazima kuna kasoro. Na diposa mtu mmoja akasema kwa gazeti ya kwamba when the deal is too good, think twice. Wakati unaona mambo yako mazuri sana, fikiria sana kama ni Mungu. Kwa sababu unaweza jiingiza kwenye hatari bila kujua. Unaweza jiingiza kwenye ndoa ulie maisha yako yote. Unaweza kujiingiza kwenye biashara uishe kabisa. Watu wengi wamerudi kwa manyumba na walikuwa kwa biashara. Lakini leo hii wako nyumba kwa nyumba, wamekaa chini wanajiangalilia. Why? Walifanya hiyo kitu, walifanya hiyo biashara, waliingia kwenye hiyo ndoa bila kuongozwa na Roho wa Bwana. Wapendwa, siku moja nilifanya hivi. Nikaambia mke wangu nataka twende tukakodisha nyumba. Ujue tulikuwa hatuna kanisa, kanisa ilikuwa sasa mara moja tu imeisha tu, na hatuna kanisa sasa, tuko hivyo hatuna kanisa. Na nikaenda tukatoka nyumba ya pesa kidogo, ilikuwa wakati tulikuwa na kanisa tulikuwa tunakaa nyumba ya 5,000. Lakini sasa ile kanisa imeisha, tulienda nyumba ya 8,000. Na hatujui hii 8,000 tutakuwa tukilipa aje. Lakini nilikuwa naambia my wife, it is by faith. Kuna mambo mengine hayahitaji faith. Wapendwa, tukaenda ile pesa tulipata ya 16,000, ni mtu alinipatia 16,000 ya kulipa nyumba na deposit. Baada ya kuingia hiyo nyumba, tukakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili pesa itatoka wapi? Na hatuna mahali, hakuna income. Tukakaa bila kulipa, mwenye ploti akakuja namwambia bado nagoja pesa, nagoja pesa. Na kumbe saa hiyo ati naambia Mungu by faith, Mungu ateremshe pesa tulipe nyumba. It doesn't work like that.
I work like that. Lazima uwe, lakini lazima utumie wisdom. Lazima uangalie mahali unastahili kukaa nyumba ya pesa mingi na mahali haustahili kukaa. Huwezi kaa nyumba ya 8,000 na huna income. Mara ya mwisho mwenye ploti alikuja akaniambia, akaniita kwa nyumba akaniambia, mchungaji, hii nyumba unakaa, mimi nilikuwa nikikaa na watoto wangu na tulihama tukaenda kukaa Ruai, kanyumba ya mabati, TV zote na redio tukaweka kwa box ili tuweze hii nyumba tuweze kukodisha, tuweze kusomesha watoto, kwa sababu mimi nilifutwa kazi. So na wewe umeingia hii nyumba haunilipi na ndio tegemeo letu. Nataka kukuambia hivi. Yeye ndiye aliniambia landlord, nataka kukuambia hivi mchungaji, unastahili kutafuta nyumba ya chini. Siku ile Mungu atataka ukuje nyumba ya level ya juu, utakuja. Wacha kuenda maisha ambayo si yako. Unataka kukaa maisha ambayo siyo yako na haujafika kwenye hiyo maisha. Tafadhali nakusaidia. Huyo mhubiri, mtu alinisaidia sana na hajaokoka, lakini angalia huyu mtu hajaokoka, lakini ameongozwa na Roho kuni advise. Na mimi hapo nikaangalia nikaona yes, vile nimefanya vibaya. Wapendwa, nilitoka hiyo nyumba ya 8,000 nikaenda mpaka nyumba ya 4,000. Nikaanza kukaa kanyumba tumefinyana na watoto na mama ya bedroom moja, tukasukumana hapo, tukakaa hapo. Sikukubali kutoka kwa hiyo nyumba tena mpaka nilipofika nikaona ya kwamba nitaweza kulipa pesa nyumba na pesa mingi. Why? Ni kwa sababu niliongozwa na mwili ati by faith. Kuna mahali faith haiwezi ikawaka. Faith si ya kusema tunakaa hivi unasema chakula iteremuka kwa meza ianguke chini kutoka mbinguni. Faith ni uamini ya kwamba unaenda kufanya kazi, alafu nayo hiyo kazi unafanya ilete chakula kwa meza. Sio faith. Najua kuna faith zingine ambazo sometimes zinawaka kwa sababu ya situation. Kuna faith zinawaka kwa sababu ya situation. Kwa sababu kuna faith kama ingine nilifanya hivi, hiyo ilikuwa ni situation yenye niko naye. Sina pesa, niko kwa station ya preparation, Mungu ananiandaa kwa sababu ya huduma. Kwa hivyo hiyo faith iliwork at that time, lakini haiwezi kuwork leo. Siku hiyo nikakosa pesa ya mafuta hata, nikaambia mama akisha 2 star, akaakisha bila mafuta. Na ikawaka mpaka saa 3, saa 4 ya usiku tukalala. The following day nikamwambia akisha, akaendelea kuakisha. Ikawaka, iliwaka siku 3 bila mafuta. Why? Kwa sababu at that time tulikuwa katika hiyo hali. Na katika hiyo hali saa hiyo Mungu anashuka ni kwa sababu yeye ndiye anakuprepare. Hawezi taka ufinyiliwe upande yote, lakini kuna mahali unahitaji kutumia wisdom. Utumie akili useme kweli hapa ninahitaji kuangalia kwamba hii nyumba ninaingia ya 10,000. Mshahara yangu ni 16,000. Uniambia 16,000 unaingia ya 10,000. Hiyo sio roho, huyo sio roho wa Bwana amekuongoza. 6,000 haiwezi kukutosha chakula na kama una gari, magas na watoto kusoma. Kwa hivyo mtu wa nyumba ya wa shilingi mshahara ya 20,000 anastahili kukaa nyumba ya 5,000. Mtu ya mshahara ya wacha ku advise mimi kwa upande wa pesa, siwezi kupanga sana mimi management ya pesa, but I'm talking about being led by the Spirit. Wakati Roho wa Bwana anakuongoza, hawezi akakutupa. Kuna watu ninataka tuangalie hapa ambao Bwana waliongozwa na mwili wakifikiria ni roho. Ni sababu gani? Nataka tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 4 kuanzia verses 1. Sitasoma Biblia kwa sababu naangalia wakati. Lakini Biblia inasema hivi, Samueli ilifika mahali akaambia wana wa Israeli waende, anataka waende wakapigana vita. Na walipokuwa wanaenda kupigana vita, na ni Samueli amewaambia, nabii wa Mungu ambaye alikuwa anasikia kutoka kwa Mungu. Walipoenda katika ile vita, Biblia inasema ya kwamba wakauawa watu 40. Wakauawa watu 4,000. Watu 4,000 wakakufa. Wakati watu 4,000 walikufa, wana wa Israeli walilia sana na uchungu, wakashindwa, kwa nini? Why? Kwa nini tumepigwa? Kwa nini tumeuawa watu 4,000 na tumeambiwa na nabii tukapigana? Why? Na hii ndio kilio kina watu wengi. Watu wengi wanauliza why? Kwa nini Mungu ndoa yangu ikavunjika? Kwa nini Mungu nimefika mahali nimefika? Kwa nini Mungu ninapitia kwenye hii shida? Kwa nini Mungu mambo yangu yameharibika hivi?
Kwa nini Mungu hii ugonjwa imenilemea? Kwa nini Mungu mimi siponi? I'm sorry. Watu wengi wanalia wakiuliza why Lord? Kwa nini Mungu? Lakini wacha niwaambie, sio nyinyi wa kwanza kusema kwa nini Mungu. Sio nyinyi wa kwanza kusema why. Why ilisemwa mpaka na hawa walikufa watu 4,000 one day, na walikuwa wameambiwa enda ukapigane. Na hivyo hivyo kuna watu wanasikiaga sauti ya Mungu, lakini wakienda mambo yao yanaharibika, wanauliza but why Lord? Why? Kwa nini? Kwa sababu everything kuna sababu. Ukiona mambo imeharibika, kuna kama kosa kameingia. Hakuna jambo huwa linaharibika kama hakuna kama kosa kameingia. There must be something. Lazima kuwe kuna jambo. Watu hawa wakauawa watu 4,000. Biblia inasema waliporudi hawakuuliza kwa Samueli ambaye aliwatuma. Hawakuuliza Samueli, kwa nini Samueli tumepigwa? Hawakuuliza Samueli hivyo, lakini Biblia inasema walienda kuuliza wazee. How? Unawezaje enda kuuliza wazee kwa nini mumepigwa? Muulize Mungu, na yule aliyemtuma ni nabii ambaye alikuwa amesikia kutoka kwa Mungu. Huyu nabii alimwambia mkapigane, alikuwa ameambiwa na Mungu. Biblia inasema hakuna mtu ambaye alikuwa ameaminiwa na Mungu kama Prophet Samuel. Mambo yote aliyoyatabiri, Biblia inasema yote yalitimia, hakuna hata moja haikutimia. So Samuel alikuwa anasikia sauti ya Mungu kabisa, na yeye ndiye aliwaambia nendeni mkapigane, na wakauawa watu 4,000. Sasa wangerudi kwa Samueli, lakini Biblia inasema walirudi kwa wazee, elders. Elders wakawaambia endeni mkachukue sanduku la agano. Oh my God. Endeni mkachukue sanduku la agano. Walifikiria sanduku la agano ndilo litawaletea ushindi. Biblia inasema wakaenda wakaleta sanduku la agano. Nataka msome hiyo 1 Samuel chapter 4 kuanzia hapo verses 1 muteremuke. Wakaenda wakalete sanduku la agano. Na walipoenda wakalete sanduku la agano, Biblia inasema ya kwamba watu hawa walienda vita baada ya kuleta sanduku la agano. Baada ya kuleta sanduku la agano, Biblia inasema ya kwamba watu hawa waliimba, wakashangilia mpaka kukakuwa na earthquake. Kukakuwa na earthquake kwa sababu ya kuimba na kurukaruka. Hebu fikiria, earthquake imeletwa kwa sababu ya sifa. Earthquake imeletwa kwa sababu ya kurukaruka na kuimba. Watu hawa waliimba mpaka kukawa na earthquake. Oh, earthquake sio kumaanisha kulikuwa na roho wa Bwana. Earthquake sio kumaanisha Mungu ameshuka. No, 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 no. Wapendwa, mahali palipo na roho wa Bwana, sometimes Mungu anakujaga na upepo wa kisulisuli. Sometimes Mungu anakujaga pakiwa pametulia kabisa, lakini hii ilikuwa earthquake. Kuna sometimes Mungu anakuja na hiyo earthquake, lakini sasa hii earthquake, huyu hakukuwa Mungu. Wapendwa, ndiposa nataka kuambia ya kwamba mimi siangaliagi vile mtu anahubiri. Mimi siangaliagi vile wewe unatumiwa na Mungu. Unaweza kutumiwa na Mungu lakini hakuna roho wa Bwana. Unaweza kuomba lakini sio kwa roho. Wapendwa, hawa watu kulikuwa na earthquake. Earthquake ambayo ilitisha watu wengi. Na baada ya earthquake hiyo na kusifu, wakasema sasa twende vita. Wakaenda vita kwa sababu wako na sanduku la agano. Wakaenda na lile sanduku. Sanduku pasipo roho wa Bwana ni bure. Kanisa pasipo roho wa Bwana ni bure. Mhubiri pasipo roho ya Bwana ni bure. Mfanyi biashara pasipo roho ni bure. Mambo yote pasipo roho wa Bwana ni bure. Lazima tuongozwe na roho wa Bwana. Watu hawa hawakuongozwa na roho, lakini Biblia inasema ya kwamba walipoenda mahala pale waliuawa watu 30,000. Watu ambao wameenda na sanduku la agano. Hapa kuko na sanduku la agano ambalo wanafikiria limebeba Mungu, na hapa wameenda vita wote. Biblia inasema waliuawa 30,000. Wacha sasa wale 4,000 waligongwa karibu mara 5, karibu mara 7, 30,000 wakafa. Why? Walikuwa nafikiria ni roho wa Bwana, wamebeba Mungu, sasa wataenda kupata ushindi.
Lakini walikufa watu wengi zaidi ya vile walikufa mara ya kwanza, hata kama kulikuwa na earthquake. Wapendwa, it doesn't matter. It doesn't matter vile unavyoomba. Hata kama unaomba 5 hours without Holy Spirit ni bure. Hata kama unaomba whole night without the guidance of the Holy Spirit ni bure. Hata kama wacheni niwaambie wapendwa, mtu aliye na roho wa Bwana anaweza omba hata 10 minutes. Kuna mama mmoja nilikuwa nikiombea. Wakati ninamwombea mimi niliingia ndani ya roho. Na tukiwa tu tumeanza kuomba, kama nimeomba kama dakika 10, akaniambia pastor, na niko kwa maombi, pastor, na ukumbuke hata kijana yangu kuna msichana wamechukuana. Ni mimi nikawacha tu aendelee kusema kuna msichana wamechukuana. Mimi sikusimamisha maombi, mimi nikaendelea kuomba kwa sababu yeye mama nilikuwa nikimuombea, lakini ako ndani ya mwili. Watu wengi tunawaombea na mkiwa ndani ya mwili, na nikikuombea ukiwa ndani ya mwili usigojee matokeo. Matokeo inapatikana wakati watu wawili watakapoomba Mungu wakiwa katika nia moja. Biblia inasema naye Mungu atasikia na atajibu. Lazima tuwe sisi wawili tuko ndani ya roho. Ingia ndani ya roho, niingie ndani ya roho, tuombe Mungu afanye jambo. Lakini sio utegemee mhubiri aingie ndani ya roho na wewe uko ndani ya mwili. Ati saida mimi nakuombea na najua diposa unaona ya kwamba watu wengi mambo yale wanayafanya inashangaza. Watu wengi mahali mambo yale wanafanya inastua. Why? Kwa sababu wanaifanya kabisa, unaona hii ni mwili. Na diposa nawataka kuambia wapendwa wasikilizaji, tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watu hawa walikufa 30,000 mpaka vijana wawili wa Samuel, wa nani wakakufa, wa Eli. Vijana wawili wa Eli wakakufa siku hiyo. Walikufa siku hiyo kwa sababu walienda kupigana vita na mwili. Hawakuenda wameongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakufanya kama Joshua. Biblia inasema Joshua akatuma watu kupigana katika kijiji cha Ai. Na akaambiwa na watu yake, usitume watu wengi, ile tu watu tumeona huko ni watu 3,000. Unatu anahitaji tu 3,000. Wacha twende 3,000. Na Joshua akakubali, akatuma jeshi 3,000. Ukisoma katika kitabu cha Joshua 7 kuanzia hapo 19, wakaenda watu 3,000. Na wale watu 3,000 walipoenda, walipelekwa mbio mbio na watu ya Ai. Wakapigwa na watu ya Ai mpaka wakatoroka, wakateremshwa kwa miteremko. Biblia inasema wakakimbishwa, wakateremshwa kwa miteremko, wakakufa watu 60. Walipofika kwa Joshua, Biblia inasema walilia wakalia mpaka wakararua mavazi yao, wakajiangusha kwa mchanga, wakalia ni kushindwa, kwa nini tumepigwa na sisi huwa tunaongozwa na Mungu? Why? Walipokuwa wakilia kabisa, Mungu akawatokea akawaambia, mumepigwa ni kwa sababu kuna mmoja katikati yenu ambaye ameharibu madhabahu ya Bwana. Ameweka unajisi kwenye madhabahu yangu. Wapendwa, Joshua aliambiwa atumie ile njia alitumia. Ukisoma kwenye hiyo Biblia, kwenye hiyo kitabu, Joshua akatumia njia ya makabila mpaka ikakuja kabila ambao ilikuwa imefanya dhambi, na katikati ya hiyo kabila kukaonekana Akan. Biblia inasema Akan aliuawa. Not only Akan, yeye pamoja na familia yake yote na kila chochote alichokuwa nacho, ng'ombe mpaka hema yake zilichomwa zote. Why? Ndio hiyo generation ya wizi iishe. Ndio hiyo generation ya kuharibu madhabahu iishe. Wapendwa, tukiongozwa na Roho, mageneration tunaopigana nayo itaisha. Tukiongozwa tu na Roho, hatuhitaji kutembea tukitafuta generation itaondolewa wapi. Unaenda kanisa hili unaombewa, unaambiwa ni guka yenu, pale unaambiwa ni shosho yenu, pale unaambiwa ni baba yako, pale unaambiwa ni tata yenu. Ah, no, auntie hana problem, guka hana problem. Ingia ndani ya Roho, omba ukiwa ndani ya Roho, mageneration curses yote itaondoka. Iliondolewa yote ya Akani ikaisha. Hakuna kabila hata siku ya leo bado mahali Akani alichomewa inaitwa mlima wa shida, mlima wa umaskini, mahali Akan aliuliwa. Shida zote na umaskini zitaondoka katika maisha ya mtu akiongozwa na Roho.
Mtu akiongozwa na Roho umaskini unaondoka. Mtu akiongozwa, kwa sababu Roho hawezi kukuchukua hapa akupeleka kwa umaskini. No. Ukiongozwa na Roho unaingia ile kazi unataka. Ukiongozwa na Roho, kama wewe ni mhubiri, unaenda kufungua kanisa mahali Mungu anataka. Ukiongozwa na Roho, kama wewe ni mfanyibiashara, unaenda kufanya biashara mahali Mungu anataka. Bora tu uongozwe na Roho. Bora tu uongozwe na Roho. Wasikilizaji, wacheni tuongozwe na Roho. Tukiongozwa na Roho hatutafanya mapenzi ya mwili. Tukiongozwa na Roho hatutaenenda na mwili. Tukiongozwa na Roho tutaenda mbali sana. Wacha tuongozwe na Roho tufike mbali. Wacha tuongozwe na Roho tufanye mapenzi ya Mungu. Tusikuwe kama hawa watu. Waliuawa watu 30,000 na wako na sanduku la Mungu. Waliuawa watu 30,000 hata kama wameimba mpaka kunakuwa na earthquake. Bado unajua ile earthquake na ile kuimba waliimba mpaka wale maadui zao walianza kuulizana, what? Kwani kuna nini huko? Hii watu watatumaliza kabisa. Hii watu watatuua kwa sababu Mungu wao amekuja. Lakini walipoenda vitani waliuawa watu 30,000. Why? It is not by might nor by power, lakini ni kuongozwa na Roho wa Bwana. Ukiongozwa na Roho wa Bwana, mambo yote itaenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuna mambo mengine inakuwa ni kustrain. Kuna life zingine ni za kustrain, lakini ukiongozwa na Roho wa Bwana, I'm telling you, you will never strain. Hauwezi fanya maisha yako huwezi kuwa ya kustrain. Ukiongozwa na Roho wa Bwana. Wapendwa, hata kanisa, mimi naona kanisa mahali tumefika, sisi ndio tunatuma kanisa iwe na shida. Sisi kama viongozi, kwa sababu viongozi wengi hatuongozwi na Roho. Viongozi wengi tunaongozwa sasa na kuona. Tunaongozwa na mambo yenye inaendelea. Watu wengi mpaka sasa mimi huwa ninashangaa mpaka unabii sasa umepigwa sana, kwa sababu watu wengine wanaenda kutoa unabii kulingana na vile wanaona, sio Roho Mtakatifu. Unaona mtu anaenda kutoa unabii kulingana na vile yeye anafikiria. Unabii wa kweli unatolewa mtu akishaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata unabii wenye ataongoza, anatoa unabii wa kweli. Wacheni wale wanatoa unabii wa kweli katika nchi yetu watoe unabii wa kweli. Wacheni wahubiri tuongozwe na Roho ili tuweze kuwa radha kwa nchi ya Kenya. Wacheni sisi tuwe radha. Biblia inasema sisi tunastahili kuwa radha. Wacheni tuwe radha katika nchi ya Kenya, watu wa Mungu. Wacheni tuwe radha kanisa. Wacheni kanisa tufike mahali ambapo Bwana anasema ya kwamba watu wote watakuwa wakija kuuliza ati Bwana, Biblia inasema Mungu atauinua mlima wake, na ile mlima Mungu atakayeinua watu wote watakuja kuomba msaada katika huo mlima. Mlima huo ni kanisa. Wacheni kanisa turudi mahali panapohitajika ili tuwe msaada kwa taifa, ili tuwe msaada kwa dunia. Tutafanya hadi kwa sababu ya nini? Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wacheni tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ujumbe huu ni ujumbe ambao sijamaliza, ni kwa sababu ni ujumbe mrefu. Nitaendelea wa siku hiyo ingine ya Friday. Tuendelee tusikie vile Bwana anataka tujue habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo siku ya Friday tutaongea, tutaendelea, na mimi ninajua kwamba tutabarikiwa sana tukiendelea na ujumbe huu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wacheni tuombe. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Ni asante ni kwa sababu ya hili neno lako ambalo umetupatia siku ya leo. Naomba ya kwamba watazamaji wote na wasikilizaji ambao wamesikia hili neno wataendelea kubarikiwa na kujua kwamba hakuna jambo tunaweza fanya nje ya Roho Mtakatifu. Wacha Baba tukakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tukakubali kufanya mapenzi yako, na wewe Bwana ukakubali kuonekana. Uinuliwe na utukuzwe milele daima. Naiweka kila mmoja mkononi mwako Yesu, wanapoenda kulala, kwa sababu sasa ni usiku. Wanapoenda kulala Bwana uwaongoze, neema yako ikawashindanie na uwezo na baraka zako zikaweza kuwa pamoja nao. Uinuliwe na utukuzwe milele, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana na Bwana awatende mema. Kwa majina tena ni Reverend Sammy Kamau. Napenda Bwana. Tukutane next time Friday. Bye bye. Thank you. God bless you.